Tumeweza kushuhudia hatua ya robo fainali ya klabu bingwa barani Afrika imeweza kuchezwa. Tulijua kuanzia siku ya Ijumaa tuliweza kushuhudia mchezo ambao uliweza kuwakutanisha wenyeji klabu ya Simba Sports Club ambao walikuwa wanacheza na klabu ya Hilal kutoka nchini Misri. Kwenye mechi hii ambayo ilikuwa ni ya ufunguzi wa klabu bingwa barani Afrika kwa hatua ya robo fainali, na mara nyingi CAF amependa kuitumia klabu ya Simba kama vile ni timu ambayo inakuwa inafungua mashindano yao kwenye hatua fulani. Na mechi hiyo iliweza kutamatika kwa kutoka sare kwa Simba kuweza kufungwa kwa goli 1-0 na goli iliweza kufungwa na Koke. Na mechi nyingine tumeweza kushuhudia siku ya Jumamosi ambapo majira ya saa 10 Petro de Luanda waliweza kuwadhibiti TP Mazembe kwenye uwanja wao pale jijini Lubumbashi kwa kuweza kutoka sare ya bila kufungana. Na sisi The Home of Sport mara nyingi huwa tunazungumza na kutoa tahadhari kwamba timu ya Petro de Luanda ni miongoni mwa timu bora kabisa kwenye klabu bingwa barani Afrika kwa msimu huu, japo watu wengi hao wa Tanzania hawaifuatilii. Ndio timu pekee mpaka sasa haijaweza kuruhusu goli lolote kwenye uwanja kwenye mechi zote ambazo wanacheza kuanzia hatua ya makundi hadi hivi sasa. Waliweza kutoka sare ya bila bila. Kwa hiyo Mamelo TP Mazembe watasafiri kwenda nchini Angola. Mechi nyingine pia ambayo tuweza kushuhudia ni majira ya saa 3 usiku jijini Tanzania ambapo ni Dar es Salaam, ambapo tuweza kushuhudia klabu ya Mamelodi Sundowns na wao waliweza kuilazimisha Dar es Salaam Young Africans kuweza kupata sare ya bila kufungana, japo wengi wanasema kwamba Yanga wameweza kufanikiwa kutokana na ubora. Sasa unajiuliza kwa Yanga walikubali kwamba wao ni inferior kwa Mamelodi Sundowns kwa sababu wao walionekana wana furaha sana na ikaweza kutamatika hivyo. Mechi ya usiku ambayo iliweza kupigwa mnamo majira ya saa 6 usiku ni ASEC Mimosas kutoka nchini Ivory Coast, na wao waliweza kuwazuia Esperance kuweza kupata sare ya bila kwa bila ya bila kufungana magoli yoyote, na ni kitu ambacho kikaonyesha ni mechi pekee ambayo iliweza kuruhusu goli ni mechi ya Simba Sports Club, ndiyo timu pekee ambayo imeweza kuruhusu goli kwenye hatua robo finali kwenye timu zote. Kwa hiyo ni kitu ambacho kimeleta wasiwasi kwamba na kuthibitisha kwamba klabu ya Simba kwa msimu huu ni timu pekee ambayo haiko vizuri, japo waliweza kufanikiwa kuingia hatua robo finali, lakini kikosi chao ni kikosi ambacho kinaonekana ni cha kawaida kuliko kushindana kwenye hatua hii ya robo finali. Tumeangalia matokeo ya timu nyingine kwamba ndio maana watu wengine walizungumza klabu ya Simba kuweza kuingia hatua ya robo finali kama vile ilikuwa ni bahati tu kwa upande wao, na ndio maana waliweza kufanikiwa kuingia hatua ya robo finali ya klabu bingwa barani Afrika na kuweka timu pekee ya kufunga, maana inadhihirisha ubovu wa Simba kwenye hatua ya robo finali. Asante mfuatiliaji wetu wa Home Sport TZ kwa kuendelea kuifuatilia The Home of Sport TZ kama chanzo namba moja cha kukupa habari za kimichezo hapa nchini Tanzania. Sisi The Home of Sport TZ tunakuahidi mfuatiliaji wetu tutaendelea kukupa habari za kimichezo ambazo ni za uhakika, na sisi tutaendelea kukupa habari za michezo hizo ambazo ni za uhakika zaidi. Sisi hatutokuacha mfuatiliaji wetu wa Home of Sport TZ. Asante kwa kuheshimisha The Home of Sport TZ.